Cha moto uteketezao milele. Maana yake hukuteketezi kidogo. Leo unakuteketeza, kesho unakuteketeza, kesho kutwa unakuteketeza. Maana yake kazi ya nguvu ya udhihirisho wa nguvu za Mungu, sikiliza, ni moto kujumlisha moto kujumlisha moto kujumlisha moto. Maana yake hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna nani, hakuna nani, hakuna hata pepo lenyewe. Ndio maana ukikemea linakwambia tunaungua, tunaungua. Ni kwa sababu gani? Huo sio moto wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kirini uweza wangu. Natamani watu wa jinsi hiyo. Sikiliza, Mungu akutende kwako. Katika kitabu cha Zekaria 2:5, twende haraka haraka. Kuna vitu natamani leo tuvifanye leo. Mwambie jirani yako kuna vitu tunatamani vifanyike leo.
Na vile tunatamani vifanyike leo.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Zekaria 2:5. Zekaria 2:5. Sio vitabu ambavyo huwa tunavipitia sana. 5. Zekaria 2 mstari ule wa 5. Anasema maana yake unapata ulinzi binafsi wa familia yako. Anasema kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, au kukuzunguka pande zote. Mungu ndo anasema. Mwambie jirani yako kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo mimi nazungukwa na ukuta wa moto pande zote.
Kuanzia leo mimi nazungukwa
Nyumba yangu inazungukwa na ukuta wa moto pande zote. Watoto wangu wanazungukwa na ukuta wa moto pande zote. Kazi yangu inazungukwa na ukuta wa moto pande zote. Biashara yangu inazungukwa na ukuta wa moto pande zote, katika jina la Yesu. Sasa ole wake atakayesogea, ole wake atakayesogea. Kuna nyingine haikuwepo hapa, nikupe hiyo, nikupe hiyo. Nenda kwenye kitabu cha Zekaria. Sikuiandika hapo, nilikuwa nimesikia hapa sasa hivi. Nenda kwenye kitabu hicho cha Zekaria mlango wa 9 mstari wa 8. Nenda kitabu cha Zekaria. Ulinzi binafsi. Mwambie jirani yako ulinzi binafsi.
Ulinzi binafsi.
Mwambie jirani yako ulinzi binafsi.
Ulinzi binafsi.
Mstari Zekaria ile 9:8 anasema hivi: nami nitapiga kambi yangu pande zote za nyumba yangu ili kuwapinga adui. Mtu awaye yoyote asipite ndani yake wala kurudi, wala mtu aoneaye hatapita tena kati yao. Kwa maana sasa nimeona kwa macho yangu, nimeona kwa macho yangu. Aha, sikiliza, Mungu anasema hivi, nitapiga kambi yangu pande zote za nyumba yangu. Nyumba ipi? Hivi nyumba ya Mungu ni ipi? Wewe unafurahi sana nikisoma Biblia, watu hawajuagi. Ukiuliza watu nyumba ya Mungu, watakwambia ni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiuliza watu wengi wanakwambia nyumba ya Mungu ni hapa na miili yao, si ndio? Kwa sababu si wamesoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho sura ile ya 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mstari wa 17 asema, kwa hiyo mtu akiharibu mwili huo au hekalu hilo, Mungu naye atamharibu. Aha, asante. Amesema hivyo. Je, nyumba ya Mungu ni ipi? Nikarudi, kuna watu fulani hivi wanasema hivi, nyumba za majini ni wao wenyewe na nyumba zao za ibada sizitaji, na nyumba zao wanazokaa hizo ndio nyumba za majini. Aha, nikarudi, Biblia inatuambia hivi, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Aha, nikagundua kama Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, maana yake kama miili yetu ni hekalu la Mungu, pale ninapokaa ni nyumba ya nani? Nyumba yangu ni nyumba ya nani? Anayekaa pale ni mtu wa nani? Ni nani? Si Kristo? Si nyumba ya Mungu ile? Aha. Kwa hiyo anasema katikati ya hiyo nyumba ya kwako ni ya kwangu, nitakuja nipige kambi yangu pande zote. Aha. Sasa kama Mungu ni amepiga kambi pale, Niondoe akili, wewe ukapite. Yuko jamaa yangu mmoja siku moja hapa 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 Msalato, walikuwa wamebeba tofali, ni rafiki yangu sana. Sasa yeye akamwambia dereva, pita hapa, pita hapa. Wakapita mara ya kwanza, jamaa wakawaangalia, wameenda wakashusha tofali. Walipomaliza wakarudi, wanapita kwenye ile njia, wakapigwa mkono. Walipopigwa mkono, wakakaa, nani ameambiwa pita hapa? Ai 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 ai, ai, shukeni, shuka shuka. Sasa yule jamaa akajichanganya, bahati nzuri kilichomsaidia ni msimamo wake, ni Masai, ni msimamo. Akamwambia, wewe nani amewaruhusu kupita hapo? Akamwambia, jamani, sikilizeni tafadhali, hawa msiwaonee wala msiwaguse, mimi ndio niliwaambia wapite hapa. Kwa hiyo wao waachieni, alafu mimi mbaki na mimi. Ay, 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 ay. Wakamwambia umesemaje? Akasema sikiliza, hawa mimi ndio nimewaponza, waachieni, alafu mbaki na mimi. Akamwambia wewe umejifanya wewe ni Yesu, unajua kubeba dhambi za wenzako. Walipomtizama, unajua jeshi lina kanuni na sheria zake. Wakamchukua wakampeleka kwa mkuu, wakamwambia bosi, afande, ndio huyu alikuwa anapita kwenye eneo la jeshi na vibao vinasoma. Akaulizwa, umesoma vibao? Nimesoma. Sasa lakini alikuwa na wenzake, alisema hivi, ninaomba hawa mwachie. Kwanza yeye aseme kile alichosema, wao hawakusema. Akasema mwambie aseme kama alivyosema, maana kwa wenzake sisi imebidi tuachie, kwa sababu yeye amesema anaweza kubeba mambo yao yote. Akaulizwa, yeye ulisemaje? Akasema mimi ndio nimewaponza, kwa hiyo naomba, nikaomba wao waachiwe, alafu adhabu yao nitabeba mimi. Unajua, nilimwambia kwa huo msimamo wako hatuna chochote cha kufanya, ondoka uende. Kwa nini? Kwa sababu alitegemea angetetereka, ingekula kwake, ingekula kwake. Lakini hiyo hatuzungumzii hivyo. Natamani nikwambie wewe, jichanganye tu, uende ukakatize hapo, hakuna rangi utaacha kuona, rangi zote utaona. Maana yake mateso na yaani utafanyishwa mazoezi, mara utapigishwa picha, mara utakro, mara utafanyaje. Kuna rafiki zangu mchungaji, kuna wakati tulikuwa na mradi wa nani wa mkaa pale kwetu, kama mchungaji bado mkwepo wa vijana, tulikuwa na jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Mazengo, tulikuwa na mimi, kulikuwa na ndugu mmoja alikuwa anaitwa Tadeo Niliko, alafu kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Kalulu. Sasa siku hiyo mimi sikuwa nimeenda, walikuwa wameenda Kalulu, Tadeo na Mazengo, wanaenda kuchukua mkaa. Tulikuwa tunaenda kuchukua zanka kwa baskeli wakati barabara hii hapo haijajengwa. Sasa sio wakajichanganya, wakapita maili 2 hapo, wakaenda wakatokea kwenye kambi ya jeshi hapo Msalaba hapo katikati. Wakakutwa walizamishwa kwenye madimbwi ya maji. Alafu asubuhi unainuliwa, unaibuka. Tembea kwa tumbo. Kwenye migiri, kwenye nini. Sasa bahati nzuri bwana, kuna mzee mmoja alikuwa anasali pale kwetu. Ndio alikuja akaokoa. Akaja kuuliza fulani, mdogo wangu, mnafanya nini hapa? Mzee, kaka tumekosea. Akaambia jamani, hao ni wadogo zangu, waacheni. Hiyo ni saa 6, kwani hata mtu anaenda kuchukua toka asubuhi, toka asubuhi saa 1 hakuna kuchukua mkaa. Nataka kukwambia nini? Mungu anapopiga kambi, maana amekuja na serikali yote ya mbinguni, na yeye ndio amiri jeshi wa majeshi yote. Anasema hivi, kuwapinga adui, maana kuna maadui wanakuja kwako, yeye anasimama kupinga, wasikatize, wasiende wala wasirudi. Ndivyo alivyosema kwenye neno. Kwa hiyo maana yake unapata ulinzi binafsi. Akija akipiga kambi kwako, ai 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 ai, ai, hao wale wake atakayejichanganya. Ndio maana unasikia kuna mchawi alikuwa anakatiza mahali fulani kanaswa. Amenaswaje? Ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Maana Mungu akikaa pale na udhihirisho wa nguvu zake unadhihirika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nakupa pia mstari maana ni ili pia ujue namna ya kuombea nyumba yako. Mwambie Mungu, ulisema utapiga kambi. Njoo upige kambi hapa. Piga kambi kwenye chumba cha baba na mama. Piga kambi sebuleni, piga kambi koridoni, piga kambi nje kuzunguka hii nyumba, piga kambi kwenye mahali wako, piga kambi ili upate kupinga mtu ambaye yote asikatize. Kwa nini? Kwa sababu hivi vitu vinavyotumwa ni watu kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana vinaagizwa na vinasikia na vinaenda. Kwa hiyo vinapotumwa hivi kinasema nani aende pale? Pale hapafai kwenda, yuko mwenye nyumba, yuko mwenye nyumba na amepiga kambi na yuko pale anakataa, anapinga, hataki mtu yote akatize wala aende wala kurudi. Maanake wana tabia, wanakuja Kimekuwaje? Kile kilichoachilia kimekuwaje? Tuliachilia roho ya kuua wanyama au mifugo. Anashangaa, ya. Oh, mbona havifi? Kwa nini? Yuko aliyepiga kambi. Yuko aliyepiga kambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwepo. Kitabu cha Isaya nani? Zaburi 46. Zaburi 46:11. Zaburi 46:11. 46 Zaburi 11. Oh, haleluya. Haleluya. Anasema hivi, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi. Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Maana yake kila unapokwenda Bwana yu pamoja na wewe. Ukienda ofisini yu pamoja na wewe. Ukikaa nyumbani yu pamoja na wewe. Ukiwa jikoni unapika yu pamoja na wewe. Watoto wako shuleni kwenye masomo yao yu pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wakitaka kufanya jambo baya wanasema unataka kumfanyia mtoto nani? Acha. Oh, usiguse kichwa cha huyo, maana Mungu yu pamoja na yeye, Bwana wa majeshi yu pamoja naye. Na yeye Mungu ndiye ngome yake. Na jitahidi pia wazazi, msiwe mnapenda kuwaachia watoto wenu wakiondoka hivi hivi. Waombeeni wapendwa. Ombeeni watoto wenu kila ikipendeza Mungu asubuhi. Mimi kwamba hata nilikuwa naenda na watoto saa nyingine naenda naye, yule akiwa alikuwa anaenda na kanisani, tunapita naye namwambia tutembea na tutembee. Wakati tutembea tunaenda tunamwombea, ikifika na tunaagana, baba mimi naenda, naomba Mungu akulinde, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, uwepo wa Mungu kufunike. Hata kama hujui kuomba maombi mengi, weka mkono wako hapo juu ya kichwa chake, muombe. Kwani kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa vita. Haleluya. Kama mama ameshindwa, baba ameshindwa, wewe mama inuka, ombea watoto. Usiwaache kwanza. Wewe mama tena una ulinzi mkubwa kuliko maelezo. Kwani kwa sababu Mungu aliweka tumboni kwako miezi 9. Haleluya. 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 Isaya 4. Isaya 4:3. 4:5. Isaya 4:5. Isaya mlango wa 4 mstari wa 5. Anasema tena juu ya makao yote ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake Bwana ataumba wingu na moshi wakati wa mchana na mwangaza wa miali ya moto wakati wa usiku. Kwa maana juu ya utukufu wote itatandazwa sitara. Amen. Bwana asifiwe. Anasema tena juu ya makao ya mlima Sayuni na juu ya makusanyiko yake. Mlima Sayuni. Biblia inasema kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo na Bwana anavyowazunguka watu wake. Hapa anasema kama juu ya mlima Sayuni na makusanyiko yake, maana yake mimi na watoto wangu na wote walioko nyumbani kwangu, Mungu anaachilia wingu kunizunguka wakati wa mchana na wakati wa usiku, na wakati wa usiku. Kwa hiyo kumbe kila mahali ninapokwenda anaweka sitara yake, maana yake ananistiri, anatusitiri. Maana yake udhihirisho wa nguvu za Mungu unampeleka Mungu, anaachilia wingu popote unapokwenda. Unashangaa kuna kitu kilikuwa kinataka kufanyika, ghafla Mungu anakiondoa, anakisukumia mbali. Alafu anasema ashe, kuna ajali ilikuwa inipate, lakini jinsi ambavyo iliondoshwa na mimi sikujua. Jinsi ambavyo niliondoshwa kwenye ile ajali mimi sikujua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutoke hapa tuende namba 5. Faida namba 5. Nadhani sitaizungumzia sana kwa sababu ya muda wetu. Sasa tuingie kwenye maombi. Leo nataka tuone kipindi kirefu cha maombi. Unatengwa na watu wa giza maishani mwako. Unatengwa na watu wa giza maishani mwako. Unatengwa na watu wa giza maishani mwako. Kitabu cha Isaya 33:18-19. Isaya Kutoka 23:31 hadi 23 na Zekaria 3:2. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hiyo Isaya 33:18, 19, alafu tuishi hapo. Kisha tutaendelea kwa jirani yako, kisha tutaendelea. Haleluya. Tupate muda wa kuomba. 33:18 na ile 19. Neno la Mungu linasema, moyo wako utatafakari hofu ile, yuko wapi yeye aliyehesabu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru? Yuko wapi yeye aliyehesabu minara? Hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usiyoweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo. Amen. Anasema utatafakari, utatafakari, utatafakari. Lakini ukienda kwenye kitabu hicho hicho cha Isaya mlango ule wa 41 haikuwepo. Mlango ule wa 41 mstari ule wa 11, kwanza ule wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 11 anasema tena, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Mstari wa 12, utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wala wale waliofanya vita juu yako. Amen. Amen. Anasema utawatafuta wala utawaona, watakuwa si kitu na kuangamia, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Hivi uliwahi kujua kitu kisichokuwa? Wapendwa, kitu kisichokuwa. Hivi nani aliwahi kuona upepo? Eh? Unajua upepo ni kitu kisichokuwepo, yaani hakipo kabisa. Yaani kinavuma. Yaani utakachoona ni miti tu inafanyaje? Inapeperuka. Lakini kuona kabisa kwamba huu unauona kwa macho hivi ni uongo. Isipokuwa tu unaona miti inafanyaje na majani yanapeperuka, unajua huu upepo unaelekea kaskazini, huu upepo unaelekea mashariki, huu upepo unaelekea kusini, huu upepo, yaani ndivyo unavyoona. Lakini wanakuwa kama kitu kisichokuwa, maana yake wanakuwa kama upepo. Kama upepo. Maana yake utawaona, utatafuta lakini utawaona. Maana yake unatekwa na wao. Unatekwa na wao. Na huo udhihirisho wa nguvu za Mungu ndio unaofanya vitu vya namna hiyo. Ndio faida ya kuwa na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Isaya sura ya 33:18 anasema hivi ya kwamba hao watu ambao wanapigana vita na wewe, wenye lugha ngumu, wenye maneno magumu, na hakuna watu ambao, sikiliza, niliwaambia juzi, nikaambia kuna mama ambaye rafiki yake alienda kwake, anafika nguruwe wako 30, alafu mwenzake wote walikuwa na mimba, anasema ukinunua gari usinyime lifti. Angalia hiyo lugha, mwambie jirani yako hiyo lugha.
Hiyo lugha.
Hiyo lugha ni lugha tena nzuri sana, si ndio? Kwa lugha ya kutia moyo, ni ya kutia moyo. Lakini Biblia inatuambia hivi, adui zako wanaokuchukia wanakunena kwa maneno mabaya, wakisema atakufa lini na jina lake likapotea. Lakini mahali pengine akasema wanakubariki kwa vinywa, lakini kwa mioyo wanakulaani. Kwa hiyo huyu mama kwa kinywa alibarikiwa, akinunua gari wasinyime nini, lakini kwa moyo kulikuwa na laana kubwa ya kichawi ambayo ilisambaza vyote. Nikawa nasoma siku moja kuhusu habari ya Hezekia. Hezekia watu wanasomanga wanajua Hezekia alikuwa anaumwa, na kweli akamwomba Mungu. Mungu akamtuma Isaya. Alipomtuma Isaya, Isaya akaambiwa nenda kumwambia Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, asipotengeneza atakufa. Na kweli Hezekia alipotumwa Isaya Hezekia akageuka ukutani, akaanza kumwomba Mungu. Alipokuwa amemwomba Mungu, Mungu alituma vijana wakaenda wakachukua nani, unga wa ngano, mkate, wakaenda wakautia kwenye nini, kwenye kidonda. Alikuwa na nani, alikuwa na nani, wanasema ni kansa au kidonda ndugu. Kule kwetu zamani walikuwa wanaita tambazi. Alafu ilikuwa inapona, siku hizi nashangaa eti haipo nini. Unajua ni ajabu. Sasa sikiliza. Baada ya pale Isaya akapona, nani Hezekia akapona. Alipopona alikuja mtu mmoja alikuwa anaitwa Merodaki mwana wa Baladani. Yule Merodaki mwana wa Baladani, kwanza alikuwa anaitwa Baladani mwana wa Baladani. Yule jamaa alipoenda kwa Isaya na kwa Hezekia, alienda na barua, zile za pongezi na zile kadi mnaita za best wishes, kwamba tunakupongeza, ulikuwa na shida, ulikuwa umepata, umeolewa nini, akabeba. Kumbe alichoandika mle kwenye ile barua, wewe unaona kama pongezi, lakini nyuma yake kilikuwa na kumfilisi Hezekia. Hezekia kati ya watu ambao walikuwa na utajiri mkubwa ni Hezekia. Hezekia alikuwa na utajiri mkubwa sana. Biblia inatuambia baada ya Sulemani aliyekuwa na utajiri uliokuwa unafuata kwenye Biblia ni Hezekia. Kwa nini? Kwa sababu Hezekia aliachua vya babu zake na baba zake na vya kwake alivyotafuta, na alipata nguvu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu aliwatengenezea Waisraeli mifereji. Alitengeneza mifereji ya kuwasaidia kumwagilia na vitu vingine, alisimamia hiyo. Kwa hiyo walimpenda, walimletea mazawadi, alikuwa na utajiri sio wa kawaida. Lakini alipokuja huyo ndugu sasa, Isaya ameshaondoka kwake, wameleta zawadi naye akawapokea. Mfalme wa Babeli akaanza kuwazungusha kila mahali, akawapeleka mahali alipoweka mafuta yake, manukato aliyokuwa anajipulizia perfume, akawaonyesha, akawapeleka kwenye banda la kuku. Kama sisi tulikuwa na mabanda ya kuku, tunafuga kuku, mtu anakuja kwako unampeleka tu, unamuonyesha, una mradi sio wa nini, unampeleka unamuonyesha. Oh, wa nguruwe unaenda unamuonyesha. Oh, unampeleka kwa ng'ombe wa maziwa unamuonyesha. Oh, unani wao unamuonyesha tu. Akamuonyesha na mahali anakotunza fedha yake. Akafika mwisho mwisho kabisa, akawapeleka mahali ambapo alitunza silaha zake za vita. Alipelekea kwamba hata kama mkija kwamba mnakuja kunifanyia vurugu au kuniataki, yani mimi ninawamaliza. Ndicho alichokuwa analingia, lakini wenzake hawaji kwa silaha. Silaha ya kwao wameweka kwenye barua waliobeba. Sasa ghafla Mungu akamgusa Isaya, akamwambia Isaya, kimbia, rudi kwa Hezekia, kuna watu wako naye, yeye hajajua, hajaona, hajui walichobeba. Akarudi kwa Isaya, kwa Hezekia. Aliporudi kwa Hezekia, anamuuliza, Hezekia, ni kina nani wamekuja kwako? Anasema ni watu wametoka nchi mbali sana, wametoka Babeli. Wamebeba nini? Wamekuja na nini? Anasema wamekuja na zawadi. Aha, wameona nini? Aha, kumbe na kingine walipokuwa wanaona kila walichungulia. Aisha, kuna mtu akiangalia kitu chako toka alipokiangalia kiendi tena ng'o. Nyie wakina mama nyie. Na tabia ya kuonyesha onyesha kwa watu vitu vyenu. Acheni na hiyo biashara. Hakikwenda hata kimoja. Jamaa anamwambia sikiliza. Hakuna kitu ambacho hawakuona mpaka mna silaha zangu nimeonyesha. Anamweleza jinsi alivyokuwa anaonyesha. Akamwambia Isaya, sikiliza mpendwa, siku zinakuja ambavyo hivi vyote mali ulizo nazo, utajiri ulio nao, vitu ambavyo walikuachia baba zako na babu zako, vyote vitaondoshwa, utabaki mtupu. Lakini hata wale uliozaa watachukuliwa mateka kwenda kuwa matoashi kwenye nyumba ya mfalme wa Babeli. Sikiliza, najua Hezekia aliomba nini? Akamwambia Mungu, akamwambia Isaya, la, kwa hizi siku za kwamba miaka 15 Mungu alioniongezea, walau tukue na amani kwa hiyo miaka. Akasahau kuombea na watoto. Sikiliza, unapopita kwenye changamoto, mambo yako yameharibika ya kiuchumi na kila kitu, unasahau kuombea hata watoto. Na ndio maana nikamwambia wapendwa, leteni watoto wetu tuombe.
Hezekia mpaka wakapelekwa utumwani. Lakini hao watu Hezekia asingeruhusu hiyo. Saa nyingine huwa tunaruhusu watoto wetu waje wachukuliwe utumwani, maana waje waishi maisha ya kitumwa. Walikuwa sio watu wa kuishi maisha ya utumwa. Kumbe mtu anakuja nyumbani kwako, unajaribu kumwonyesha, sikiliza, hata kama una kampuni anatamani kufanya kazi na kampuni yako, usimkabidhi wala usimruhusu hata kidogo apitishie tena kwako. Lakini usijifanye kujifanya wewe ni mtakatifu kuliko maelezo. Achana na hiyo biashara. Hezekia ilimponza. Hezekia ilimponza. Na leo kuna watu wengi wameponzwa. Tunasoma habari hizi ya kwamba Mungu anaenda kuingilia kati na kutenga nao. Maanake yeyote ambaye alijiingiza maishani mwako kwa siri, Mungu akamchomoe. Mungu akamchomoe.
Amen. Amen.
Mungu akamchomoe. Kwa gharama yoyote, mwambie jirani yako Mungu anaenda kumchomoa.
Amen. Mungu anaenda kumchomoa.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.